Na ndio sababu unachoka mwili na akili. Naenda kuwaambia nini watu juu ya upumbavu unaofanywa na Mchengerwa huyu hapo, na huyu hapo pembeni ni mama mkwe wake. Arusha tulikuwa na wagombea 154 na mitaa yote wamekata. Nilikuwa najua kabla sijafika hapa wamekata wagombea 105. Nafika hapa naoneshwa barua, wameongeza mmoja, wamekuwa 106. Sasa tuna wagombea 148 kwa sababu kukata ama kuengua wagombea haifati kanuni na sheria tena. Unaweza ukaenda kwenye uchaguzi ukiwa na mgombea mmoja ama una mgombea. Kwa hiyo unapokuja kwenye mikutano kama hii kama kiongozi, nyie mnataka msikilize tunasema nini, tunaamua nini. Na ndio sababu unachoka mwili na akili. Naenda kuwaambia nini watu juu ya upumbavu unaofanywa na Mchengerwa huyu hapo, na huyu hapo pembeni ni mama mkwe wake. Hii kazi, uhuni huu wa kuumiza demokrasia. Kiongozi namba moja anayeumiza demokrasia katika nchi hii kwa sasa ni Rais Samia na mkwe wake. Hawa hapo, huyo mama hapo na huyo mkwe wake ambaye anaishi na mtoto wake kama mke. Hao wawili hapo. Hao hawa ni watu hatari kwa demokrasia ya nchi. Na ukisikia maneno huku mtaani, wako wapambe, tena wengine wako Chadema, wanasema mama anashauriwa vibaya. Anashauriwa vibaya na nani? Kama anashauriwa vibaya, anashauriwa vibaya na shetani, na amekubali ushauri wa shetani. Yeye ndo rais wa nchi anayepaswa kujua nchi miaka inayokuja itakuwaje. Yeye ndo amiri jeshi. Unapochezea uchaguzi, unavunja watu moyo kuamini katika mifumo ya utawala inayopatikana kupitia uchaguzi. Ukiondoa hilo tumaini, unakaribisha kitu kinaitwa vita ya wenyewe kwa wenyewe. Na unajiuliza, usalama wa taifa wako kwenye vikao vya kufanya upumbavu, na Mchengerwa anafanya upumbavu. Mchengerwa anafikiri nchi ni ya mama mkwe wake. Yaani huyu kijana Mchengerwa akiona madaraja huku barabarani anajua ni mama mkwe wake. Akiona TRA anajua duka la mama mkwe wake. Akiona polisi anajua walinzi wao. Akiona jeshi anajua mgambo wao manyumbani. Ana kiburi, hata barabara anafikiri ni za mama mkwe wake. Kwa hiyo anajua barabara ni zao. Ndio sababu wanaona hata uchaguzi wanapaswa kushinda kwa nguvu bila kuangalia thamani ya nchi, kwa sababu nchi ni ya mama mkwe wake, anafikiri. Jiulize, katika mitaa 154 unakata bila aibu, unaondoa wagombea 106, unapeleka hasira mitaani, unapeleka hasira kwenye kila kitongoji katika nchi. Wananchi mnapoteza matumaini na uchaguzi. Maana yake nini? Polisi wanashiriki katika ubatili huu, mkuu wa wilaya anashiriki, mkuu wa mkoa anashiriki, rais anashiriki, mawaziri wanashiriki, Nchimbi anashiriki, na ule mropokaji Makalla.
Yaani serikali nzima na vyombo vya ulinzi na usalama wanashiriki kuharibu na kuiba uchaguzi. Maana yake serikali inaliandaa taifa kwa ajili ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mimi leo sitaongea maneno mepesi hapa. Mkiendelea hivi mlivyo, na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, kuna siku watoto wao watahitaji figo. Mtoto wako atashikwa barabarani kwa nguvu akatolewe figo apewe mtoto wa rais ama mtoto wa waziri. Hii